This is a Life-Giving Word production, a channel dedicated to spreading the undiluted Word of God. It is the Spirit who gives life. The flesh profits nothing. The words that I speak to you are spirit and they are life. John chapter 6, verse 63. New King James Version. Welcome.
Na maandiko inasema hivi, kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8 kinasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda kulingana na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kimombo kinasema hivi, hiyo mstari wa kwanza tu. Kimombo kinasema hivi, Joshua 1:8. Keep this book of the law on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Baba, wewe ni Mungu. Tunakuabudu mchana wa leo. Ninaomba ewe Mungu ufungue kinywa changu na ufungue masikio ya hawa wapendwa. Ewe Yesu, jitukuze. Ponya mioyo yetu. Ponya magonjwa. Fungua waliofungwa. Tunaibisha ibilisi na mipango yake. Asante Roho wa Mungu kwa sababu ulisema hutatuacha. Jitukuze sasa. Jitukuze Yesu. Namwombea huyo ndugu, namwombea huyo dada, hata wale wanaotutazama. Yesu, nyosha mkono wako. Ponya upungufu wao. Katika jina la Yesu tumeomba, tuseme amen. Unaposoma neno la Mungu, by the way, kama uko na Biblia hebu inue juu. Mimi yangu ni hii. Kama uko na Biblia inua juu. Inua tu juu vizuri. Asante, asante, asante. Hata kwa simu basi inua tu, hata kwa simu. Hebu inua. Hebu tuinue tu mara moja. Nataka wote Biblia yote, kama ni kwa simu, electronic wise. Oh my God. Asante, weka chini. Inaaibisha kwamba wengine hata hawana Biblia kwa simu. Maandiko inasema kwamba kitabu hiki cha sheria kisiondoke kinywani mwako, uitafakari. Sema kutafakari. Kisiondoke kinywani mwako inamaanisha kwamba uisome. Kutafakari inamaanisha kwamba ukielewe. Kuna utofauti wa kusoma na kuelewa. Mtu aseme amen. Ndiposa mimi unajua nimezaliwa huko Ushago. Foundation ya wokovu wangu imefanyika huko nyumbani. Na huko nyumbani kulikuanga na watumishi wa Mungu ambayo walikuwa anahubiri alafu mtu anamsomea maandiko. Ati soma na nini? Halo? Kwa hivyo kuna njia Biblia inatakikana isomwe. Haleluya. Leo nataka nifundishe. Kwa hivyo naomba tu nisikize kwa vizuri na utabarikiwa na kuhakikishia, kwa sababu hili ujumbe lilinibariki kwanza kabla sijakuja kukuhubiria, ilinibariki. Ukisoma Biblia, soma ukijua kwamba ni neno la Mungu. Kusoma Biblia ni tofauti na kusoma gazeti au kusoma kitabu kinginecho. Soma Biblia ukijua kwamba unasoma neno la Mungu. Soma Biblia ukijua kwamba ni pumzi ya Mungu. Ukisoma kitabu cha John chapter 6 verse 63. Kuna wengi ambao wamechukulia neno la Mungu au Biblia kama neno lingine tu, na hiyo inaweza fanya ujue mengi kuhusu Biblia au neno la Mungu bila hilo neno kufanya jambo ndani yako. Lakini ukisoma Biblia Polepole kwa utaratibu, kwa imani, kile ambacho tunaambiliwa katika kitabu cha John 6:63 itakutendekea, ambapo maandiko inasema kwamba roho ndiyo itoayo uzima, mwili haifai kitu. Sasa sikia part B. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Sema amen. Neno la Mungu ni roho wa Mungu. Neno la Mungu ukilisoma kwa utaratibu uielewe, neno hilo linawacha kukua tu neno ambalo limeandikwa, linakuwa ni roho, linakuwa ni uzima, lina nguvu, ni upanga ukatao, inaingia ndani na kushughulikia mahitaji yako. Mtu aseme amen. Neno hilo haliwezi likafungwa. Neno hilo haliwezi likazuiliwa. Neno hilo linaponya magonjwa ambayo yanasemekana hayana tiba, kwa sababu linawacha kuwa neno la kawaida, linakuwa ni roho, linakuwa ni uzima. Penye kuna mauti, neno hilo linaleta uponyaji. Haleluya. Penye kuna kushindwa, neno hilo linaleta kushinda, kwa sababu neno hilo linatoka kwa pale maandiko, inakuingilia, inakuzungumzia, inakuwa hai. Maneno ni yanenayo ni roho na ni uzima. Mtu aseme amen. Mungu akamwambia Yoshua, yatafakari maneno haya. Kwanza maneno hayo yawe kinywani mwako. Kwa hivyo wewe kama umeokoka na huwa hausomi Biblia, umeokoka, unajua kusoma na hauna Biblia kwako, hauna Biblia kwa simu yako, kuna shida na Ukristo wako. Kuna nini? Kuna shida na Ukristo wako. Unajua kwa nini bishop wetu alitudiscourage? Hakutustopisha, bali alitudiscourage kukuwa na Biblia kwa simu. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hautapata muda wa kutafakari, kwa sababu ya distractions. Sema distractions. Wakati unaisoma kitu imechipuka, inakudistract. Wacha nikuambie kuhusu kutafakari. Unaisoma alafu unaichambua. Unaisoma alafu you think, you pause. Kwa kitabu cha Psalms, Zaburi, ukisoma kulikuwa kuna sehemu zingine unasoma alafu unapata una neno imeandikwa Selah. Selah maana yake ni pause and think about it. Usisome tu kama mtu mwenye anasoma gazeti. Pause and think about what you have read. Hallelujah. Ukijifundisha kusoma Biblia hivyo, utaanza kutafakari kuhusu kile ambacho umekisoma, na utaona kwamba Mungu anakuzungumzia kuhusu kile ambacho umekisoma. Utaanza kupata ufunuo mpya kuhusu kile ambacho umekisoma. Utaanza kuona kwamba mahali hapa umekuanga ukisoma miaka mingi, umekuanga ukisikia mahubiri yake, lakini kuna kitu fresh ambayo inachipuka kutoka kwa hiyo maandiko, inakuingilia, na hapo Mungu atakuwa anakunenea. Mtu aseme amen. Maneno haya yawe kinywani mwako, uisome usiku na mchana. Jiulize, tangu Jumapili umesoma vifungo vingapi vya Biblia? Tangu Jumapili umesoma vifungo vingapi? Kama haujasoma maandiko, niko hapa kukuambia kwamba kuna shida kwa Ukristo wako. Wacha tuende juu ya muda. Duniani kuna kelele na sauti nyingi. Kuna kelele, people are busy, watu wako busy, ambapo usipokuwa mwangalifu hauwezi ukatafakari, kwa sababu kutafakari inahitaji utulivu. Yes, hallelujah. Utulie, ndio maana watu wanaenda. Okay, wacha niupatie hii mfano. Mtumishi wa Mungu anaitwa Bonnke. Bonnke, sisi sote tunajua Bonnke. Alisaa lala, alimaliza kazi yake. So, kuna wakati alitumwa Afrika Kufanya kazi ya umishonari. Amen. Na alipokuja hapa akafanya umishonari, akafanya umishonari, akaona Mungu hamtumii kwa umishonari. Mungu akamwambia anataka awe mwinjilisti. Haleluya. Lakini dhehebu yake ilimtuma awe missionary. So akashindwa afanye nini? Akawaandikia wakiwa German kwamba mimi naomba tafadhali mniruhusu niwache kuwa missionary nianze kuwa evangelist. Kwa sababu Mungu alimpatia map ya Afrika mzima ikiwa imeloweshwa kwa damu ya mwanakondoo. Wakakataa. Akaambia bibi yake anaenda kwa hoteli. Akaenda kwa hoteli kujifunga na kuomba. To cut the story short, Mungu akamwambia it is either asikie sauti ya wanadamu au asikie sauti yake. Na akikosa kusikia sauti yake ya Mungu, Mungu atachagua mwingine kufanya kile ambacho angefanya kupitia yeye. Aliporudi akaandika resignation letter akatuma Ujerumani kwamba ameresign kukuwa missionary. Akaanza kufanya kazi ya uinjilisti, na sote tunajua kile ambacho Mungu alifanya kupitia huyo mtumishi wa Mungu. Amen. Kwa sababu kwa nini alienda kwa hoteli? Kupata mahali patulivu. Amen. Saa zingine ni vizuri kuomba vile unaomba, lakini wahitaji mahali patulivu. Ndio maana watu wanatumia hata pesa kuenda Katoloni, kuenda wapi, mahali patulivu kuongea na Mungu. Swali langu ni je, wewe wakati wa utulivu wako huwa unawaza kuhusu nini? Wacha nijaribu kuenda kwa haraka, kama nitamaliza well and good. Kama hatutamaliza leo, Mungu atatukuzwa. Kwa nini tunatulia? Kwa sababu tunapotulia Mungu anatunenea. Na Mungu anapotunenea tunapata kujua, tunapata kuelewa mapenzi ya Mungu. Definition of meditation, if you may write. To meditate is to keep the mind in a state of contemplation, to dwell on anything in thought, to think seriously, to muse, to conjugate, to reflect. That is the first meaning of the word meditate. It also means to contemplate, to keep the mind fixed upon. Or to study. To meditate also means to study. It also means to purpose, to intend, to design, to plan by revolving in the mind as to meditate a war. Sasa tumeelewa kwamba kumeditate kwa Kiswahili ni kwamba unalizua, unaliwaza kuhusu jambo hilo. Na ili tuweze kumeditate vile Mungu alimwambia Yoshua kwamba nataka utafakari kuhusu maneno haya. Nimeweza kuweka vipengele vifuatavyo itakavyotusaidia tuweze kujua umuhimu wa kutafakari. Na baada ya kujua hayo, tutawacha kusoma andiko la Mungu kama mwenye anasoma gazeti, bali tutakuwa tunatafakari kwa kila kifungo cha maandiko. Kipengele cha kwanza ni kwamba kutafakari kunaleta ustawi. Meditation brings good success. Kutafakari kunaleta ustawi. Maandiko ilituambia katika mlango wa kwanza mstari wa 8 kwamba uyatafakari maneno haya ndipo utakapostawi. Kwa hivyo kama uko na hulka na tabia ya kusoma neno la Mungu polepole kwa maombi, huku ukitafakari kuhusu kila neno ambalo linatoka katika pumzi ya Mungu, maandiko inasema utaona ukianza kustawi. Utastawi katika maisha yako ya kiroho, utastawi katika imani yako, utastawi katika maisha yako ya kawaida pia, kwa sababu maandiko inasema neno hili la sheria, neno hili la Biblia isitoke kinywani mwako, ulisome usiku na mchana, ulitafakari, ndipo utaanza kustawi, ndipo utaanza kupenya. Psalms chapter 1 verse 1 to 3. Psalms chapter 1 verse 1 to 3 inasema hivi.
Zaburi mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wenye dhambi, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. 3. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sema amen. Maandiko inaongea kwamba ukitafakari maneno haya, haleluya, ukitafakari mambo hayo, ukitafakari, heri yule ambaye asimami na hakai na wazilio wenye dhambi, lakini furaha yake ni neno la Mungu. Yeye hulisoma neno verse 2 of Psalms chapter 1 verse 2 inasema kwamba yeye hutafakari juu ya hilo neno, na maandiko inasema mtu kama huyo yeye atastawi, atakuwa kama jani, atakuwa kama mti ambao majani yake hayanyauki. Haleluya! Ukisoma neno la Mungu, the power of biblical meditation. Ukisoma neno la Mungu na ulitafakari, hauwezi ukanyauka. Kama unaamini sema amen. Sema mimi. Sema mimi. Sema mimi sitanyauka. Sema mimi sitanyauka. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Kipengele cha pili, kile ambayo inakutusaidia tuone umuhimu wa kumeditate, ya kutafakari, ni kwamba prayers and meditation on God's word causes our voices to be heard. Kutafakari inafanya sauti yetu isikikwe au isikike. Ndio Kiswahili sanifu, I think. Maombi na kutafakari kwetu inafanya maombi yetu, sauti yetu Mungu asikie. Ukiwa ni mtu ambaye huwa anatafakari, sauti yako itasikika. Haleluya. Sikia hii, sikia hii. Maombi ni nini, Paul? Mazungumzo na Mungu. Pigia yeye makofi mazuri. By the way, sikumuuliza kwamba sikumwambia nitamuuliza hilo swali. So anasema kwamba maombi ni conversation, eh? Nikiongea na askofu, mimi niongee tu na yeye, unajua niende kwa ofisi yako, nibishe, ananiambia karibu. Hata kabla hajaniambia nikae chini, mimi nimekaa chini. Nimeanza kusema shida yangu. Oh, askofu, unajua hii, niko na shida hili, niko na shida lile, niko na shida hili, niko na hili, niseme na hata nilie. Hello? Amsemi amen. Hata nilie. Nikimaliza kulia na kuongea shida yangu, ninatoka na kufunga mlango, pup, nimeenda. Hiyo ndio huwa tunafanya mbele ya Mungu kama hatuna kutafakari. Unaenda mbele ya Mungu, unaomba, ukimaliza kuomba unafanya nini? Hamsemi. Unafanya nini? Hiyo ndio leo nimekuja kuwafundisha kuhusu umuhimu wa kutafakari. Kutafakari inafanya usikie sauti ya Mungu. Kutafakari itafanya sauti yako isikike. Kutafakari itafanya ujue mapenzi ya Mungu. Haleluya. Nguvu ya kutafakari sio tu kustawi, bali utadhibitika pia. Itafanya sauti yako isikike. Hautakuwa unapiga kelele tu. Hebu niwekee kitabu cha Psalms chapter 5 verse 1 to 3. Psalms 5 1 to 3. Nataka usikie hiyo maandiko vizuri sana. Psalms chapter 5 verse 1 to 3 nasema hivi: E Bwana, uyasikie maneno yangu, ukauangalie kutafakari kwangu. Pause there a little bit. Verse 1. Give ear to my word, O Lord. Consider what? My meditation. Endelea verse 2. Uyasikie sauti ya kilio changu, e mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiye nikuombaye. Verse 3 nasema, Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu. Asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Na kutazamia. Wacha nisome kimombo. My voice you shall hear in the morning. Oh Lord, in the morning I will direct it to you and I will look up and I will look forward. Hallelujah. Bwana asifiwe. Umuhimu wa kuomba asubuhi. Sikuwa naongea kuhusu hiyo, lakini wacha nikuambie. There is power in praying in the morning. Why? Because when you pray in the morning, you are directing your day. Then you look forward to see the mercies of God, the divine protection of God. Hallelujah. You look forward to see the victory upon victory of the Most High God. E Mungu, nitakuomba asubuhi kwa sababu ninatafakari neno lako. Wacha nikwambie, unapotafakari neno la Mungu inakupatia uwezo wa sauti yako kusikika. Najua Mungu utanisikia kwa sababu ninatafakari. Hallelujah. Kutafakari katika ni kuconjugate, yani katika kuna kitu inaitwa wakulima wanajua kuchew cud, eh? Ng'ombe, mbuzi, kondoo huwa ina chew cud. Kuchew cud, ndugu yetu Nyatega sijui kwa Kiswahili ni nini, lakini najua nyinyi nyote mnajua kuchew cud ni kwamba ng'ombe ikisaa kula nyasi na imeze maji, ikienda kikaa chini huwa inatoa tena ile nyasi kwa tumbo, inakuja kwa mdomo, inachew tena. Ndio inaitwa kuchew cud kwa kimombo, na kumeza vizuri. Haleluya, Bwana asifiwe. Hiyo ndio mfano wa kumeditate. Umesikia andiko, lakini ukienda kwako kama kanisa la Berea, unalisoma tena, unalitafakari, unaliombea, unasema Mungu, kama kweli umesema kwamba ulifanyika masikini ili nibarikiwe, na umesema Bwana, nikitoa utanibariki, basi kama hili neno lako kama ilivyoandikwa katika kitabu hiki nitalitenda. Na kwa jina la Yesu, ufukara, laana, umasikini, uchawi hauna nguvu ndani yangu. Sema amen. Unalitafakari, unaliombea. Tulisema kwamba sasa linakosa kuwa neno tu, linakuwa ni uzima, unakuwa ni roho na uzima. John 6:63. Hiyo neno sasa inawacha kuwa neno tu ambalo watu walisikia kwa halaiki. Kwako inakuwa ni uzima, inakuwa hai na inakuwa ni roho. So wacha tuendelee. Third lesson kwa ni umuhimu wa kutafakari. Kutafakari, meditation gives us victory over sin. Ukiwa mtu wa kutafakari utakuwa na nguvu ya kushinda dhambi. According to Psalms 19 verse 13 to 14. Psalms 19 chapter 19 verses 13 to 14. Ukiwa unatafakari utapata nguvu ya kushinda dhambi. Zaburi 100 na Zaburi 19 mstari wa 13 hadi 14 inasema hivi: umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa mkamilifu, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele yako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Nipe kimombo, nirudi verse 13, nataka kusoma kimombo. Keep back your servants also from presumptuous sins. Sema presumptuous sins. Presumptuous sins ni dhambi aina gani? Ni dhambi ambayo unajipata tu umeanguka kwa dhambi. Hello? Kama unaniona punga mkono hivi. Unaona Daudi aligundua kwamba kuna kuanga na dhambi nyingine ambayo sio ya kusudia. Wewe pengine unalemewa katika hali ya hasira. Unapata tu umesakasirika na ukakasirika, umefanya jambo ambalo sio mzuri. Wewe wengine wakiwa wakikasirika anaweza piga kila kitu, iwe ni sahani, vyombo, paka, kila kitu kwa hata bwana au bibi akipata mbele yake atapiga kofi. Kwa nini? Kwa sababu ya hasira. Halo? Kuna watu wengine hawajui kuzuia hasira.
Mchungaji, nilisikia ati kuna elder mmoja kwa kanisa ingine, sio hapa. Elder ingine kwa kanisa ingine walikuwa wanakuja kwa bibi yake kwa church. So mchungaji akaangalia kwamba kila wakati huyu bibi saa ingine anakuja macho ni mekundu. Kwa nini? Kumbe saa zingine huyu elder anapiganga bibi yake kofu hata kwa gari before waingie kwa kanisa. So bibi amelia, wewe unadhani ni macho ni mekundu kwa sababu ya maombi, kumbe ni kwa sababu ya hasira ya kupigwa kofi. Hata mimi nilikuwa na hiyo shida ya hasira. Amen. Lakini hasira yangu haikuwa nileta vita. Lakini nikaomba Mungu, nikasema Mungu, nisaidie niweze kucontrol hasira yangu. Bwana asifiwe. Bishop hapa anaweza kuelewa kwamba wakati niliingia kwa council meeting the first time, anajua vile nilikuanga. Bishop, si nimebadilika? Anasema sana, pigia Bwana makofi. Anasema sana. Wacha nikwambie, lazima ujue kucontrol nini? Hasira yako. Lazima. Unaweza kuwa unasema ukweli, lakini njia ile unaisema haileti utukufu. Amen. Biblia inasema Daudi akasema, Mungu unisaidie, unisaidie, unisaidie kutokana na hii dhambi. Pengine wewe your presumptuous sins ni usherati. Unaweza omba umwambie Mungu, nisaidie Mungu, ninakataa. Dhambi haitakuwa na utawala. Sin shall not have dominion over me anymore. I refuse it in the name of Jesus. Na maandiko inasema Daudi akasema hivi, verse 14. Verse 14 inasema hivi, let the word of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in your sight. The word of my mouth and the meditation of my heart. Tulikuwa tunaongea tukagundua kwamba hii heart na mind ni kitu moja. Nataka kukuuliza, wakati wewe uko peke yako, I am jumping before ahead of my notes, but let me just go ahead. Huwa unawaza nini kuhusu wewe maisha yako? Mara nyingi, Bwana asifiwe. Sikia hii. Mara nyingi niligundua kwamba shetani, ukisoma Matthew chapter 4 from verse 1, maandiko inasema kwamba shetani akamwendea Yesu. Tunaambiwa kwamba shetani akabeba Yesu akampeleka kwa mlima, akampeleka kwa hekalu. Hello, mimi naamini kwamba shetani hakubeba Yesu literally hivi. Mimi naamini kwamba ilikuwa kwa mawazo. I might be wrong. Mara nyingi sisi pia shetani huwa anatuongeleza wapi? Kwa mawazo. Na mara nyingi haya mawazo ya shetani, sikia, huwa hayakuangi mawazo ya kujenga. Imagine unaweza kutu kuwa uko kwako na shetani anaweza kukuambia vile ndoa yako haitasimama, vile utafukuzwa na bibi, vile utawachwa na bwana, vile watoto watafail. Na hayo maneno yanaendelea kuring kwa mind yako. Halo, Bwana asifiwe. Ukisikia sauti kama hayo, hiyo inaitwa worry. Sema worry. What is worry? Worry is to meditate on the problem rather than meditating on the word of God. Kwa hivyo kila mtu huwa ana meditate. Jiulize wewe, huwa una meditate on the negatives or on the word of God? If you allow yourself to begin to meditate upon the word of God, and then you align that which your word, your mouth is speaking. Daudi anasema kwamba mazungumzo ya kinywa changu na kutafakari kwa moyo wangu ikubalike na wewe, ee Mungu. Ukianza kujifundisha kuongea na kutafakari mazuri kuhusu maisha yako, kuhusu huduma yako, kuhusu ndoa yako, kuhusu kazi yako, haleluya, utaanza kuyaona yakitendeka. Listen, shetani hana nguvu juu yako, lakini anataka ukubaliane na yeye, kwa sababu wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Maongeo yako na kutafakari kwako ina nguvu ya kuumba. Sema amen.
Mungu aliumba dunia kupitia kunena. Ndiposa wengi wameharibu hatima yao kupitia kuongea the negatives, kupitia kuwaza the negatives. Hallelujah. Ndiposa Daudi anasema kunena kwangu. Wacha kunena kushindwa, anza kunena kushinda. Acha kuwaza vile wewe hautainuka. Juu shetani anakukujia anakuambia ukubali kwamba huyo mgonjwa wako atakufa, na wewe pia kwa sababu ya kutoelewa unakubali. Shetani anakuja na kuambia kwamba hiyo biashara yako haitainuka, na wewe pia unakubali. Shetani anakuambia kama vile hiyo kazi hautapata kazi na hiyo cheti chako, na wewe pia unakubali. Shetani yeye mpaka leo huzungumza. Wacha nikuulize, kama shetani aliongea na Yesu baada ya kuomba kwa siku ngapi? Nini inakuzuia kwamba shetani hata kukujia? Lakini lazima ujue sauti yake. Lazima umkataze na neno la Mungu. Mtu apigie Bwana makofi mazuri. Okay. The fourth point, umuhimu wa kumeditate, biblical meditation. Kipengele cha nne inasema kwamba it ignite a spiritual fire within us. Inaakisha, inachochea moto wa kiungu, moto wa roho wa Mungu, spiritual fire in us. When we meditate, it ignites a spiritual fire within us. Psalms 39 verse 1 to 3. Psalms 39 verse 1 to 3. Psalms 39 verse 1 to 3 inasema hivi: nilisema nitazitunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijamu kinywani, maadamu mtu mbaya awapo mbele yangu. Simama tu verse 1 hapo. Nataka tuangalie hiyo maandiko vizuri. Tulisema kwamba tutajifundisha pia kusoma Biblia. Verse 1 inasema hivi, I said I will guard my ways, lest I sin with my tongue. I will restrain my mouth with a muzzle. A muzzle ni nini? A muzzle ni kama mnaona nguruwe. Nguruwe huwa inapenda kuharibu vitu na hiyo pua yake. Ndiposa wanawekanga hiyo kitu katika pua yake isije ikaharibu. Hiyo ni aina ya muzzle. Muzzle ingine ni kwamba farasi pia huwekewa kitu kama hiyo ili ucontrol. So muzzle ina control ulimi au mdomo. Maandiko inasema kwamba I will guard my... Daudi anasema kwamba ataweka guard kwa kinywa chake, lest I sin with my tongue. I will restrain my mouth with a muzzle while the wicked are before me. Endelea, endelea verse 2. I was mute with silence. I held my peace even from good, and my sorrow was stirred up. Nilikuwa sisemi. Nilinyamaa kimya. Nilinyamaa kimya. Sina faraja. Maumivu yangu yakazidi. So, listen, pause there a little bit. Daudi anasema kwamba alitulia, akasema hataongea. Hataongea hata mazuri. I held my peace even from good. Daudi anasema kwamba ilifika mahali akasema mimi ni kama aligoma. Anasema kama ni mambo ni hivyo nitanyamaza. Nitanyamaza na sitaongea. Hata kama ni mambo mazuri ambayo yako ndani yangu sitaongea. Verse 3 inasemaje? Listen, angalia verse 3. My heart was hot within me while I was musing. The fire burned, then I spoke with my tongue. Moyo wangu ukawa moto ndani yangu, na katika kuwaza kwangu moto ukawaka. Nilisema kwa ulimi wangu. Ukiwa una meditate upon the word of God, itakupatia nguvu ya kufungua kinywa chako. Yeye alimeditate, na alipoanza kumeditate, the Bible says that akaanza kunena. Kwa sababu meditation will cause the fire to burn and it will cause you to speak. The psalmist decided to restrain or to remain silent and not proclaim even the good tidings. But when he began to meditate, a fire was hot within himself.
Which eventually caused him to speak. When you are in a habit of meditating, you will begin to speak even when others are not speaking. Hallelujah. You will begin to minister even kama wengine wameenda mgomo. Wewe utaanza kutumika kwa sababu you are meditating. You are meditating upon the word of God. The word of God is like a fire. You cannot contain it. When the psalmist began to meditate upon the word of God, the Bible says that this word became hot within him. Ikawa moto, akaanza kuzungumza. Kwa jina la Yesu, wewe pia utaanza kuzungumza. Kwa jina la Yesu utaanza kutumika. Kwa jina la Yesu utawacha kukaa chini. Tukiwa tuko na tabia ya kumeditate au kutafakari neno la Mungu. Kipengele cha tano, meditations gives light. Meditation gives light. Psalms 119 verse 130. Psalms 119 verse 130. Psalms 119 verse 30. Meditation gives light. Nataka tusome hilo andiko pole pole na tusikie chenye maandiko inasema. Inasema hivi: kufafanuliwa kwa maneno yako kunatia nuru. Kufafanuliwa kwa maneno yako ya Mungu yani kunatia nuru na kumfahamisha mjinga. Sikia Kiingereza. The entrance of your words gives light. The entrance of your word gives light. It gives understanding to the simple. When the entrance, how neno la Mungu itaingia aje? Itaingia kwa kulisoma, kuwaza kulihusu na kulielewa. Hapo ndio tunasema kwamba neno limefanya nini? Limeingia. Amen. Tuna hata saa hii kuna watu ukimuuliza nilikuwa naongea kuhusu nini, amekuwa hapa lakini neno halijaingia. Halo? Lakini maandiko inasema kwamba the entrance of your words gives light. You don't know what to do. Mungu, nifungue biashara au niende niajiriwe? You are in obscurity. You don't know which path to take. When you are in a habit of prayer and meditation, God will show you the way. The light will shine forth. Na ukichukua uamuzi kwa giza na kuhakikishia utajikua. The entrance of your word gives light. The entrance of your word gives light. The entrance of your word gives light. And it does what? It gives understanding to the simple. Hallelujah. Simple ni mtu ambayo Kiingereza inasema ni mjinga, yani mtu ambaye hana ufahamu. Amen. Ukiwa una meditate, utaona tu unaanza kuwa na ufahamu. Biblia inasema Ecclesiastes inasema kwamba God has no pleasure in fools. Ukianza kusoma hili neno, Bwana asifiwe. Ndio nakwambia kama hauna Biblia uko na shida. Ukianza kusoma hili neno, utaanza kupata kwamba unaanza kuwa na hekima. Utaanza kuwa na hekima. Utaanza kuwa na, by the way, constitution karibu zote zimetolewa hapa ya dunia. Hii neno inatia watu hekima. Ukianza kusoma hii neno, ndiposa kuna wakati niliwaambia kwamba hata kwa dunia ukianza kusoma kitabu cha Proverbs 5 verses a day, watu watashangaa na hekima ambayo uko nayo. Wacha nikuambie, Pastor Francis, Biblia inatuambia kwamba those 4 Hebrew men walisema kwamba hawatakula chakula cha mfalme. Bwana asifiwe. Wakaanza kukula mboga peke yake. Baada ya siku 10, they were found to be 10 times better. Sio tu kwa afya, even in their understanding.
Naamini sio vegetable iliwapatia wawe better in their understanding. It was the word of God. Hallelujah. This word can change a simple person. Mtu mjinga aanze kuwa na hekima. Juu hili neno ni hekima. Hallelujah. Na ndio shetani hataki usome. Na kama unasoma hataki uelewe. Juu ukielewa itaingia kwako. Na ni nuru, it gives light. Ikiingia giza lazima itoke. Sema amen. Hii neno Yoshua akaambiwa ulisome usiku na mchana. Sio tu kulisoma, ulitafakari. Ulitafakari ndipo utastawishika. Utastawi. Hii neno imestawisha wengi. Paulo anasema kwamba we make many rich. We make many rich. Hii neno iko na nguvu. Kama unaliamini pigia Bwana makofi mazuri. Amen. The sixth point is meditation on God's word causes supernatural happenings. Meditating on God's word causes supernatural happenings. Sikia hii. Ukiwa uko na tabia ya kutafakari neno la Mungu, maisha yako itakuwa si ya kawaida. Bwana asifiwe. Si ya kawaida. Ukitaka maisha yako isiwe ya kawaida, jifundishe kusoma na kutafakari kwa maombi neno la Mungu. A good example is found in the book of Genesis 24 verse 63. 24 verse 63. Kulikuwa na mtu alikuwa na tabia ya kutafakari. Naomba usome. Genesis 24:63 nasema hivi. Isaka akatoka ili kutafakari shambani wakati wa jioni. Bwana asifiwe. And Isaac went out to meditate in the field in the evening, and he lifted his eyes and looked, and there the camels were coming. Listen, ilikuwa ni tabia ya Isaka kuenda pembeni kutafakari. Sema amen. Ombi langu ni kwamba watumishi wa Mungu wanaohudumu, Wakristo wa Mungu wanaonisikia, tuwe na tabia ya kuenda pembeni na kutafakari. Isaka alikuwa na tafakari. Kwa sababu wacha nikwambie, saa zingine unaweza kuwa unadhani kwamba unajua, kumbe hujui. Penye unasukuma watu waende hiyo njia, sio njia ya ukweli. Hekima ambayo uko nayo ni nzuri, lakini sio kamilifu. Ndiposa unapotafakari unapata ufunuo mpya, unapata kuelewa. Biblia inasema kwamba Isaka akaenda pembeni. Isaka akatoka ili kutafakari shambani wakati wa jioni, wakati wa utulivu. And Isaac went out to meditate in the field in the evening. Alikuwa anatafakari kuhusu nini? 63 Genesis 23 verse 1 to 3. Alikuwa anatafakari kuhusu nini? Genesis 23 verse 1 to 6. Genesis 26 verse 1 to 3, sorry. Genesis 26 verse 1 to 3 inasema hivi. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Abrahamu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Verse 3, kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Abrahamu baba yako. Alikuwa anatafakari kuhusu neno alilolisikia, neno la Mungu. Neno hili lilikuwa ni kwamba wewe Isaka, kaa katika hili nchi. Nikae katika nchi ambayo kuna njaa. Nikae katika nchi ambayo hakuna chakula.
Nikae katika nchi ambayo machoni pa wengi inakuwa ni nchi hatari. Lakini Mungu alimwambia kaa hapo. Amen. Kwa sababu alikuwa na hulka ya kutafakari. Wewe anza kutafakari neno la Mungu. Ukitafakari neno la Mungu utapata kujua mapenzi ya Mungu hata kuhusu maisha yako. Maandiko inasema kwamba huyu jamaa Isaka akaambiwa kaa. Sema kaa. Na unajua tunapoomba tunataka tu mambo mazuri. Mambo mazuri, Mungu nibariki, nipate hii, nipate kile. Lakini je, wakati mambo ni mabaya, Mungu hata ako kwa hiyo ubaya. Amen. Oh, hamjasikia? Mungu anakuwa pia katika ubaya. Ili ujue Mungu ako kwa hiyo ubaya, lazima utafakari. Then utagundua. Huenda usigundue saa hiyo hiyo. Kipengele hiki ni kwamba if you meditate you will live in the supernatural. In the supernatural. Genesis 26 hapo hapo verse 12 to 13. Sasa sikia chenye ilifanyika. 26 verse 12 to 13 nasema hivi: mwaka huo Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, naye akapata mavuno mara 100 zaidi. Bwana akambariki, na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana, kwa sababu ya kutafakari neno la Mungu. Alitafakari akalitenda, alitafakari akalifuata, alitafakari akalitii. Akawa anaishi tu in the life of the supernatural. Listen, Mungu anasema mtaweka mikono yenu kwa wagonjwa na watapona. Hiyo sio kawaida. Haleluya. Hiyo sio kawaida. Ati uweke mkono wako kwa mwenye ako na kansa, uombe, alafu kansa iyeyuke. Hiyo sio kawaida. Ati mtafungua waliofungwa, mtu amelaaniwa kwao, watu wanakufa right, left and center, laana imewashika. Hakuna mtu wako na bibi, hakuna mtu wako na bwana, chochote wanachofanya kinaharibika, alafu wewe unatamka neno na linatimia. Hiyo ni kuwa kwa supernatural. Amen. Ili hiyo itendeke, jifundishe kutafakari neno la Mungu. Hizi ahadi ni ukweli. Hizi ahadi zinatimika. Hizi ahadi zinainua walio chini. Hizi ahadi zinaleta nuru. Hizi ahadi inabariki waliolaaniwa. Tafakari neno la Mungu. Mtu aseme amen. Naomba tusimame. Sijamaliza somo la leo, lakini naomba Mungu anasema tuipause hapo. Listen. Mara nyingi sisi tunakuwa na tabia ya kutafakari kuhusu shida. Tunatafakari vile mambo ni magumu. Tunatafakari vile hakuna kazi. Tunatafakari vile ndoa inakuwa na changamoto. It might be the reality. It might be the reality. Ni kweli kwamba maisha ni ngumu. Ni kweli kwamba kazi imeadimika. Ni kweli kwamba biashara haisimami. Lakini msaada wetu hautoki kwa dunia. Amen. Enda tu mbele ya Mungu. Kila mmoja wetu anza tu kuomba. Mwambie Mungu akupatie neema ya kulisoma na kulitafakari neno lake. Maandiko inasema, wewe Yoshua, neno hili la sheria lisitoke kinywani mwako, ulitafakari usiku na mchana, ndipo utakapostawi, ndipo utakapofanikiwa, ndipo utaanza kustawi katika jina la Yesu. Wewe ambayo unanisikia sauti yangu na ungependa tuombe pamoja na wewe. Kama kuna mtu kama huyo, unaweza kuja mbele tunapomaliza. Tutamke neno. Umesikia hili neno, Roho wa Mungu amesaa kunenea. Kama kuna mtu kama huyo, ungependa tuombe pamoja tunapomaliza. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa jina la Yesu unatenda jambo jipya. Unafungua waliofungwa. Baba, ninaomba wapatie watu hawa Neema ya kusoma neno, neema ya kutafakari neno. Naomba tu inua tu mkono yako juu. Neema ya kusoma neno, neema ya kutafakari lile neno ambalo wamelisoma. Maandiko inatuambia ahadi zako ni kweli na ni uzima. Kwa jina la Yesu tumekataa kutafakari kushindwa, tumekataa kutafakari hali ya kawaida, tumekataa kutafakari kuhusu uchumi wa taifa zetu. Tunaanza kukutafakari ewe Mungu, ili neno lako liwe ni roho, neno lako liwe ni uzima. Katika hiyo hali, neno lako liwe ni roho, neno lako liwe ni uzima. Wanaokutarajia kupata uponyaji sasa, kwa jina la Yesu ninatangaza, pokea uponyaji wako. Wale ambao wamefungwa na hila za yule muovu kwa njia moja au nyingine, sasa natangaza, pokea kufunguliwa kwako, pokea kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wanalia, wale ambao wamehuzunika, ninatangaza kwa jina la Yesu, hili neno liwe faraja, hili neno liwe faraja, hili neno liwe faraja. Ulitafakari neno hili usiku na mchana, kisha utastawi katika njia zako, katika jina la Yesu. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri.
Tupige makofi, tupige makofi. Nafikiri hiyo ujumbe ambaye pastor amehubiri ni funguo ya maisha yako. Ni funguo. Shida ni ya kwamba ukienda nyumbani umesahau hata Biblia usomi. Sasa hiyo ndio funguo ya kuanza maisha na Yesu. Na ninakwambia kuna watu ambayo wanafanya hivyo, wanatafakari neno la Mungu. Na kila wakati tukitoka hapa tunasema baada, ukienda nyumbani jioni, hebu fungua mahali, angalia mahali ilisomwa, ilikuwa inaongea nini? Inaongea kuhusu wewe, ya kwamba mabadiliko mpaka ikuje ndani ya maisha yako. Neno la Mungu sio kama gazeti, sio kama message umeandikiwa kwa simu, sio kama message imeandikiwa kwa simu. Hiyo ni neno la Mungu na ina uzima.